الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، بفكي باب ما جاء في ذمة الله وذمة نبيه. باب ما جاء في ذمة الله. ذمة الله هي العهد. ذمة يا الله سبحانه وتعالى ni ahadi anayoahidi Muislamu. Na katika mlango huu fihi alhathu ala hifdhiha walwafa'i biha idha u'tiyat li ahadin, twahimizwa kuhifadhi ahadi zetu na kutekeleza ahadi zetu wakati wote tunapompa mtu ahadi. Na munasaba wa mlango huu katika kitabu Tauhid, التنبيه على أن الوفاء بالعهود تعظيم لله, ni kumtanabahisha Muislamu kuwa mtu kutekeleza ahadi anayomwahidi mwenzake ni katika kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adama alwafa'i biha adamu ta'dhimin lahu, na kutotekeleza ahadi yaingia ndani yake kutomaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa qadhun fi tauhid. Hili jambo ni dosari na ni upungufu katika tauhid. Fa subhanallah, tizama leo ni wangapi katika watu ambao mara nyingi waahidi hawatekelezi ahadi zao, wasijue kuwa kitendo kama hiki ni upungufu katika tauhid na ni kutomaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi utapata watu wakiahidi, waahidi na juu yake waunganisha ndani yake na viapo, kisha wasitekeleze. Na hii ni zaidi katika kutoadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kutomaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anapoahidi Muislamu ni wajibu juu yake kutekeleza ahadi yake, ni wajibu, na hii ni katika kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawli Allah ta'ala, na hivi ndivyo ilivyo muallafat zote alizoziandika al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Hivi ndivyo anavyoandika, akiandika bab wa qawli Allah ta'ala, au atanukuu hadithi kutoka Mtume sallam, au qaul katika aqwali za salaf. Jambo la kuchekesha sana wakati mwingine ukimsikia mtu akimzungumza al-Imam al-Mujaddid kisha akisema kuwa huyu alikuwa akiitakidi kuwa Waislamu wote makafiri kasoro yeye na wafuasi wake, kisha wasema lakini hii haifundishwi, hii mawahabi hawafundishi, hii ni yale mafunzo yake ya zamani yale katika vitabu vyake. Lakini la raha ni kuwa hakuna hata mahali pamoja mtu atanukuu, Si unafahamu? Ukimsikia mtu asema hivyo alafu msikilize, baada ya hapo atanukua tena anasema katika vitabu vyake, tutolee mahali pamoja tu anasema hivyo. Lakini alhamdulillah tumetoa challenge hata kwa masufi wa Mombasa na Kenya, Uganda, Tanzania, wachukue al-usul thalatha wairudi rad ilmu usul thalatha pekee. Al-usul thalatha ile yahifadhiwa na watoto wadogo wa sunna, waichukue wairudi kielimu, waseme hapa muona Wahabi huyu amekosea hapa, hapa Allah asema hivi, yeye asema hivi, Mtume sallam asema hivi, asema hivi. Wallahi na hii challenge naitoa tena, na mpaka sasa sijaona jawabu, wala hutasikia jawabu, huwezi kusikia jawabu rad ya risala ndogo ya usul thalatha. Ikiwa kweli al-Imam Muhammad Abdul Wahhab alikuwa muovu, mtu mbaya, alikuwa akiua watu, alikuwa akiwaita watu makafiri, alikuwa akifanya, twaomba basi si challenge tena, ombi, twaomba mchukue al-usul thalatha kisha muirudi kielimu tupate faida. Na akijaribu mmoja kufanya hivyo, wale masufi waliokaa chini yake wote watageuka wawe watu wa sunna wote. Ah, kumbe ni huyu ndo mnayemzungumza, hajazungumza makosa. Qala Allahu qala rasul. Na huu mfano wake, babu ma jaa fi dhimmati Allahi wa dhimmati nabii wa qawli Allahi ta'ala. Kaanza na aya wa awfu bi'ahdi Allahi idha ahadtum ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، نتمزيني أهادي يا الله منبو أهيدي. وأوفوا بعهد الله، نمتمزيني ahadi ya Allah mnapoahidi. Idha ahadtum wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msivunje viapo baada ya kuvithibitisha. Wa awfu bi'ahdi Allah bililtizami bimujabihi min uqudi al-bay'ati wal-aymani wa ghayriha, kwa kulazimiana na kile kilichowajibika kwa ahadi uliyoitoa. Mfano, ukatoa bai'a kwa kiongozi wako, ukawa umekubali kutoa ahadi ya utiifu kwa kiongozi wako, basi tekeleza ahadi yako, usivunje. Kwa sababu unapotoa ahadi, kinachofuata ni UWAJIBU wa kutekeleza ile ahadi uliyoitoa. Kwa hivyo uwe utatekeleza kile kilichowajibika juu yako baada ya wewe kutoa nini? Kutoa ile ahadi. Au kiapo, ukaapa kuhusu jambo, tekeleza lile jambo ambalo umeapa kwa jina la Allah kuwa utalifanya. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala tanqudhu al-ayman ay ayman al-bay'ati au mutlaq al-ayman, na msivunje viapo baada ya kuvithibitisha. Maadamu ushaapa, tekeleza kile ambacho umekiapia. Kwa hivyo hapa yaingia viapo vya utiifu, kutoa bai'a kwa kiongozi wako wa Kiislamu. Kadhalika yaingia ndani yake kila kiapo. Unapoapa katika jambo litekeleze, isipokuwa ikiwa lile jambo ni ovu, hapo haitajuzu kwako wewe kulitekeleza. Baada tawkidiha, baada ya kuvithibitisha, ay baada tawthiqiha bidhikri Allah ta'ala, baada ya kuvithibitisha kwa kutaja jina la Allah, ni wajibu vile viapo vitekelezwe. Ushasema wallahi nitakufanyia jambo kadhaa, basi tekeleza maadamu umetaja jina la nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Tamam al-aya waqad ja'altum Allah alaykum kafila, ili hali mmekwishamfanya Allah ndiye mdhamini wenu. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah anayajua mnayoyatenda. Waqad ja'altum Allah alaykum kafila ay shahidan alaykum bitilka al-bay'a, mmemjaalia Allah kuwa ndiye mdhamini juu yenu katika ile ahadi mliotoa au kiapo ulichoapa. Kwa sababu Muislamu leo ukimwambia jambo kisha ukatilia mkazo na yamini, wallahi moja kwa moja yule mwenye kuadhimisha jina la Allah atakubali maneno yako ta'dhiman lillah, hawezi kukataa kwa sababu maadhimisha. Maadamu ameapa mimi tosha, bimaana umemjaalia nani ndio mdhamini wenu? Allah. Maadamu umeapa خلاص, Allah kafa billahi wakila wa kafa billahi shahida. Allah ameshuhudia hiki kiapo ulichoapa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wetu katika hili jambo. Kwa hivyo maadamu mmefanya hivyo, basi iwe mtatekeleza ahadi zenu na viapo vyenu. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, ay min naqdi al-ayman wal-uhudi. Allah yuwajua mnayoyafanya ikiwa mtavunja ahadi, mtavunja viapo vyenu, Allah yuwajua. Wa hadha tahdidun, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala atoa vitisho, ni vitisho kwa yeyote yule ambaye atavunja ahadi. المعنى الإجمالي للآية: يأمر تعالى بالوفاء بالعهود والمواثيق والمحافظة على الأيمان المؤكدة بذكره، لأنهم بذلك جعلوه سبحانه شاهدا ورقيبا عليهم، وهو سبحانه يعلم أفعالهم وتصرفاتهم وسيجازيهم عليها. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atuamrisha kutekeleza ahadi zetu tunapoahidi, ikiwa ni bai'a, bimaana mtu akatoa au akala kiapo cha utiifu kwa kiongozi wake au ahadi yoyote nyingine ile mutlaqan. Allah atuamrisha kutekeleza ahadi zetu. Walmuhafadhati ala al-ayman al-muakkadati bidhikrihi, na kuhifadhi yamini ambazo twaziapa sisi, kutilia mkazo jambo kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu hula kiapo au yamini katika kutilia mkazo jambo fulani. Kuhifadhi ile yamini ni kuwa utekeleze kile ambacho umeapa, usiwe muongo katika ahadi unazoahidi, kwa sababu Allah ajua mnayoyafanya. Na hii si tabia ya Muislamu, hii ni tabia ya munafiq. Katika sifa za wanafiq alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mojawapo ni hii sifa, wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi huvunja ahadi yake. Hii ni sifa ya munafiki, sio sifa ya Muislamu. Ama Muislamu atekeleza ahadi yake, na katika ukamilifu wa tauhid mtu kutekeleza ahadi yake. Kwa maadamu ushatilia mkazo yamini unayoapa kwa kumtaja Allah, basi ni wajibu kuitekeleza. Liannahum bidhalika ja'aluhu subhanahu shahidan wa raqiban alayhim. Mtu kuweka kiapo katika jambo fulani ni kuwa amemjaalia Allah ni shahidi juu yake katika lile jambo. Kwa hivyo asidharau jina la Allah na amtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ahadi. Na leo hili jambo limekuwa sahali sana, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyoisoma katika mlango uliopita, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia wale watu watakaokuja baadaye, thumma alladhina yaluna thumma yati au thumma yaji'u qaumun, kisha watakuja watu, alivyosema khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u qaumun, kisha watakuja watu.
Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatu. Yani yamini imekuwa ni kitu cha kawaida kwao, itakuwa ni kitu cha kawaida tu kuapa, kusema uongo, basi jambo la kawaida tu. Tizama ukiwa utesi wa, kwa mfano ardhi, utesi wa ardhi, na hili jambo mimi nimelishuhudia Hadramaut kule, kwa sababu kule si kama hapa, hakuna mambo si title deed, si hapa na hapa kwa fulani, sio hapa na hapa kwa fulani, aswa badawa wale watu waishi mabedui kule mashambani. Sasa wakati mwingine uteta la hapa mpaka hapa nkwangu, sema ni kwangu. Sasa wako watu ambao walishuhudia wakati watu wakigawanyiwa, kwa mfano atamfuata mtu amwambie twende pale, wewe utashuhudia ile ni yangu, alafu mimi tutaonana baadaye. Basi yuaja mtu mzima ambaye alikuwepo wakati watu wajua ule ushahidi, yeye ndio ameubeba. Yuaja mtu pale, wallahi wa billahi wa tallahi, hii ya mtu fulani, na yuajua si yake, ajua yakini kuwa si yake, muongo, ashuhudia shahada na kiapo juu ya uongo. Kisha mmoja afanya nini? Akimaliza yuwapewa senti, yani wahongwa kuwa amefanya kile kitendo. Akishapewa zile senti, achukua yuenda dukani anunua gunia la mtele la kilo 25 si 20, kisha aenda kutoa sadaka. Akiambiwa nini? Asema si niliapa urongo pale, sasa hii ndio kafara yake. Hadha min as-safa. Nani aliyekwambia yaminul ghamus ina kafara? Hiyo yamini yako itakutia ndani ya moto wa jahannam. Hiyo haina kafara, isipokuwa urudi utubie tena useme ukweli kuwa mimi niliapa uongo pale, ukweli ni hivi, sababu ashadhulumiwa mtu pale. Kwa wewe inshallah utoe magunia 100 ya mtele, hayakusaidii chochote. Kwa sio ukiapa uongo ufikirie kuwa nitakwenda kununua gunia la mtele nitoe sadaka ndio kafara, la, wala haikusaidii kitu. Bali hiyo yamini ya uongo unaoapa mwisho wake ni mbaya sana. Na watu sijui kwa nini haswa katika asri hii tunaoishi, mpaka aone ndio yuamini yeye, sio amone mtu asema wallahi, kisha ulimi ukasaki pale pale kama kinyonga. Ah, waona yule amfanyika nini, basi mimi sifanyi. Mwongoja hivyo, ah, subirini. Allah aweza kupa muhula hapa duniani, akakupa muhula, fanya utakavyo. Usifikirie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ghafil. Kumbuka maneno, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Yani nyinyi muona dhulma zinazoenea, mfikirie Allah hajui, eh? Ndio mwazidi kudhulumu, mfikirie Allah. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala, inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Siku hiyo macho yatawatoka hivi, siku ya kiyama ndio mtu yuakamatwa pale. Wewe waionaje hiyo dhiki atakayokuwa nayo kwa dhulma aliyoifanya duniani? Kwa usingoje eti mimi nikidhulumu mbona hakushuki radi hapa ikanipiga nkafa, kama walivyokuwa wakifanya nani inadi hiyo nani Quraish. In kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Yani ikiwa hii ni haki kweli, wanainadi maQuraish hawakusema basi kama ni haki tuongoze. Ikiwa ni haki hii basi tuteremshie mawe kutoka mbinguni, jeuri, ama utuletee adhabu kali yenye kuumiza. Kwa hii inadi hii wewe usiifanye ukawa waahidi ahadi zako za uongo, waapa viapo vyako vya uongo, kisha ukasema mbona laula yuadhibuna Allahu bima naqul. Watakaoonyeshwa adhabu hapa hapa, sio? Yatosheleza hiyo hali yako ulionayo ni adhabu, na ile dhiki unaoipata katika moyo wako kwa jambo ovu unaolifanya yatosheleza adhabu hapa duniani. Ni mshaona madhalim vile wanavyoishi, hawana raha. Mtu yuaishi nafsi yake ya msuta daima kwa dhulma anazozifanya, na ikiwa imefikia hali pia hilo huna, basi uko katika hali mbaya sana. Wewe ni mamsukh, Mamsukh. Afadhali wale waliogeuzwa matumbiri wale kuliko wale ambao nyoyo zao zimegeuzwa. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa maadamu umekubali kumjalia Allah kuwa shahidi kwa kile ulichokiapia, basi tekeleza. Wa huwa subhanahu ya'lamu af'alahum wa tasarrufatihim wa sayujazihim 'alayha. Na Allah ajua vitendo vyao, kila wanachokifanya Allah yajua, na atawalipa kila mmoja kwa amali yake aliyoifanya. Munasabatu al-aya lilbab أنها تدل على وجوب الوفاء بالعهود. هي آية مناسبة wake kutajwa katika mlango huu. Aya hii ni dalili ya UWAJIBU wa kutekeleza ahadi. ومنها ما يجري بين الناس من إعطاء الذمة فإنها يجب الوفاء بها. Na katika ahadi ni ile dhimma ambayo pengine kwa mfano kiongozi wa Kiislamu akaikiana ahadi na nchi ya kikafiri, ni wajibu juu yake kuitekeleza ahadi kama ile, isipokuwa akihofia khiana. Ikiwa atahofia khiana, basi kama alivyoamrishwa Mtume, fambidh ilayhim ala sawa, atatuma mtu awaambie kabisa kuwa ile ahadi iliyoko baina yetu ishafanya nini, ishaondoka, hakuna ahadi tena baina yetu, kwa ajili ya uadilifu. Subhanallah, angalia Uislamu ulivyotuamrisha uadilifu na kuwa ni wajibu kwetu sisi kutekeleza ahadi, ni wajibu, na haifai mtu kuvunja ahadi. Na miongoni mwa ahadi ni hizi dhima ambazo huchukua kiongozi wa Kiislamu na nchi za kikafiri. Fa innaha yajibu alwafa'u biha, ni wajibu kutekeleza. Na katika ahadi kuwakumbusha tuna mimbabil faida, mtu anapoingia katika nchi ya watu, akiingia katika nchi ya watu hutoa pasipoti yake, sio? Akawapa wale watu wa immigration pale wanaoshughulikia wale wanaosafiri na kuingia nchi yao, akagonga muhuri pale wa kumkubalia yeye afanye nini, aingie nchini. Ukifanya hivyo ujue ni ahadi umeichukua pale, kwa ukiingia katika nchi ya watu hautaleta ufisadi na uharibifu katika nchi ya watu. Kwa sababu lau kama pale unapofika katika mipaka ya nchi ya watu ukasema piga muhuri ujue, lakini mimi nenda huko ndani nenda kuua, nenda kufanya hivi, nenda kufanya vile, atakupigia muhuri, atakwambia urudi kwenu, sio? Ama atakushika. Kwa hivyo pale umeingia kwa amani, na yeye amekukubalia yule bwana uingie nchi yake kwa amani, kama vile ulivyopata kule kulivyo, na wewe uwe vile vile. Kwa chochote katika ufisadi utakachokifanya katika nchi ya watu utakuwa umefanya nini? Umevunja ahadi ambayo umeiahidi kule ulipokuwa waingia. Muonaje Khawarij waingia katika nchi za watu kwa amani, kisha mtu akifika kule enda kulepua akauwe watu kule nchi ya watu, kisha yeye ankufa shahidi. Amvaa vilipuzi vile akajilipua kule akafulia mbali kule na akaua watu, kisha sema yeye ankufa shahidi. Kuna shahada kwa mtu ambaye afanya khiana? Huyo amefanyia khiana ile nchi. Ukweli ni kuwa uwe shujaa, fambidh ilayhim ala sawa, waambie waziwazi hakuna ahadi baina mimi na nyinyi, na hivi ninavyokwenda hivi mmebeba hivi vitu hivi, nenda kumaliza watu kule, sawa? Hapiga muri, kisha uone kama utakubaliwa. Hawezi kukubali jambo kama hili. Kwa hivyo alikubali kwa kuwa wewe utaambatana zile sheria au kanuni zilizo katika nchi yao, sio? Kwa hivyo ni lazima juu yako Muislamu wewe uitekeleze ahadi kama ile, na ukiivunja ahadi wewe utakuwa nani? Khain, umefanya khiana katika lile jambo. Sababu hili pia liannaha fardun min afradi maana al-aya, kule kutekeleza dhimma na ahadi ni moja katika yale yanayoingia katika hii aya, katika maana ya aya. Ma yustafadu min al-aya, awalan wujubu al-wafa'i bil-uhud wal-mawathiq. Tupata faida katika hii aya UWAJIBU wa kutekeleza ahadi, mikataba watu wanapoandikiana, ahadi wanaoahidiana, Ni wajibu kuitekeleza. ثانيا تحريم نقض العهود والأيمان الداخلة في العهود والمواثيق. وحرام وكuvunja ahadi na viapo yamini, sababu hivi vyote vaingia katika nini? Katika ahadi ambazo tumekatazwa kuzivunja katika hii aya. Tauhid ni muhimu sana kwa Waislamu kuisoma, kwa sababu ndiyo msingi unaotengeneza hali ya Muislamu. Tizama, lau kama mtu atalifahamu hili vizuri na alitekeleze katika maisha yake, hivi kungelikuwa na khiana hata katika kazi watu wanazofanya za kidunia? Wangapi katika watu wanaolalamika khiana wanaofanyiwa katika mabiashara yao? Wangapi? Tena waweza kumuona mtu ukamwamini na nini, na yule akaja na maneno matamu na nini, kisha akija kimaliza khain akbar khain, waja kumpata yule mfanyia khiana. Khiana juu ya khiana. Mambo ya ajabu yatokea, wewe ukiyasikia utashika kichwa. Tena wakati mwingine mtu akaja katika mandhari ya kuwa ni mtu wa dini, ana ndevu ameweka vizuri, amevaa nisfu saq, ndevu hazina makosa wala nisfu saq haina makosa yoyote. Kwa usije ukakosea ukasema ona watu wa madevu hao. Ndevu hazina makosa, kufanyaje? Au nguo fupi fupi, hazikufanya kitu. Ni yule mtu muovu atakujidhihirisha katika mandhar ya kuwa yeye ni mtu wa dini, kumbe ana vituko vyake vingine amevificha pale ndani. Na akizungumza mashallah, Allah ibarik fik, mashallah, barakallahu fik, Allah ibarik, mashallah, mashallah, akizungumza yeye barakallahu fik, kumbe ana yake. Sasa yale matamshi yake mazuri hayana makosa, ni yeye ndiyo mwenye makosa kwa zile khiana anazozifanya. Na hawa wako tu. Mifano leo kama tutaanza kupiga hapa mingi sana hai ambayo yametokea kweli katika mujtamaa wetu, na nyinyi waulizeni wafanyabiashara watawaambia, wana matukio mengi watakueleza namna gani mtu fulani labda pengine alimwamini katika biashara kisha akamfanyia khiana. Wangapi? Kwa lau kama watu watasomeshwa tauhid kisawasawa, mambo haya yatapungua, yatapungua kabisa. Na wangapi ambao walisilimu kwa muamala wa Waislamu waaminifu, muamala tu, akaamiliana na watu kwa uaminifu, ikawa ni sababu ya mtu kusilimu kwa ule uaminifu aliouona kwa mtu kama yule. Wallahi alazim, wangapi? Bali tuweza kusema hii kanda ya pwani waliokuja na Uislamu hawakuja kwa ajili ya kulingania watu katika Uislamu, walikuja kwa ajili ya mabiashara, na wengine labda walikimbia kwao wakaja. Lakini tizama zile biashara walipozifanya kwa uaminifu, wengi katika watu wakaukubali Uislamu, wengi sana. Na hili ni jambo ambalo washuhudia wale wanaoeleza tarehe, hata bila ya kulingania katika Uislamu, muamala wao mzuri wa uaminifu na kutekeleza ahadi umesaidia katika hili. Ithbatu alilmi lillahi subhanahu wa annahu la yakhfa alayhi shay'un. Pia katika hii aya kuna kuthibitisha ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa hakuna chochote ambacho chafichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu akifahamu. Na hapa katika aya akasema inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Allah ajua yote mnayoyafanya. Rabi'an, wa'idu man naqadha al-'uhud wal mawathiq, makamio makali kwa yule anayevunja ahadi, ahidi kisha akavunja ahadi. Kuna makamio makali katika hii aya, kwa mtu achunge sana, mtu achunge sana. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Allah ayajua yote mnayoyafanya. Ikiwa utaahidi ndani ya moyo wako wajua wewe ni muongo katika ahadi yako, ujue Allah subhanahu alimun bidhati sudur, Allah ayajua yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Na haya ni makamio makali sana kwa yule ambaye afahamu basi. Na kuna wengine wakielezwa maneno haya wakuangalia, wako watu ambao wajibu waswa subiri talipana akhira, hivi hivi tuna Muislamu, wallahi alazim, ambiwa na mwenzake wewe humchi Mungu, asema bwana talipana akhira, subiri subiri tu, utakuja kuona.
Natija ya maneno yako machafu hayo unayozungumza. Hapa duniani unaweza kusema tu, wewe sema tu, lakini ujue Allah subhanahu wa ta'ala atakapokukamata huponyoki. Watu wamekuwa na jur'a, watu wamekuwa na ujasiri katika dhulma wa ajabu. Yaani mtu aweza kumwona alivyokuja kuomba kwa mwenzake deni ile ya kuchukua, aomba mnyenyekevu, mpole, aomba kwa uzuri. Akishachukua sasa mwenzake sasa aomba, nilipe sasa bwana, sina na anazo, kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, mwaka ujao, watu waenda tu, bwana nilipe bwana ile pesa mimi nakupatia wakati una shida, sikiza nipeleke kokote, mimi silipi. Ndo yale mzee mmoja anaeleza ghafla, jamaa nipeleke kokote. Mtu hata hajui kurusha mateke wala ngumi, lakini yule anayedai yule pale pale kwenye kiti, ankaa hapo ankaa hapa, akarusha mteke huo, kampiga mteke wa kichwa paka chini, aona uchungu. Mempa huyo akiwa mdhalilifu hapa, hana kitu maskini, aniomba kwa udhalilifu na unyenyekevu na kisha baada yake ashachukua sasa kulipa, antolee ujuri, nipeleke kokote, kwa nitanifanya nini? Khasia khain khain, yani khiana kufikia hali kama hii, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Lakini usifikirie hapa tu duniani, kuna kaburini, kuna kesho kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam amehimiza jambo la kulipa kile ulichokichukua kwa mwenzako na ahadi uliyotoa kutekeleza, kwa sababu kesho asema inma hiya alhasanat wasayiat, kesho hakuna dirham wala dinar, ni mema na maovu. Ikiwa una mema atachukuliwa mema yako apewe mwenzako, ndio amlipa hivyo. Ikiwa huna mema yako maovu tu, basi yule mwenzako pia ana maovu. Hakuna mtu msafi, watu wateleza. Yachukuliwa maovu yake kiasi cha deni uliochukua na khiana uliomfanyia, kisha wabandikwa nayo wewe, mwenzako atoke salama salimini. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.